Bana, ndio hivyo, na Simba akiwa kwenye mazoezi yao ya kuweka miili sawa, kuweka miili yao sawa kwa ajili ya kwenda kuwakabili Azam FC ndani ya Mwanza Rock City, ambapo Simba wamechagua uwanja huo kwenda kuutumia kwenye mechi yao dhidi ya Azam Mzizima Derby. Kama ambavyo unaona hapo ni mazoezi yanaendelea kurefresh miili yao mara baada ya ushindi mnono kabisa wa jana, ambapo walipata ushindi dhidi ya timu ya Tabora United jumla ya goli 4-0, mabao ya Pao Mari Jobe, Sadio Kanouté, Shemalon Fondo pamoja na mwamba kabisa kama ambavyo unamtazama mtaalam wa kuitwa Fred Michael Kouablan wakiwa wanafanya mazoezi ya pamoja. Lakini pia mtazame hapo pia Clatous Chota Chama mwamba Lusaka naye akiwa anapasha pasha. Jana amepiga assist mbili, amefanya Simba imecheza kwa ubora mkubwa kweli kweli. Tazama namna ambavyo mwamba anapiga mazoezi yake pembeni kabisa bila usumbufu wowote, na hii ni ishara tosha kwamba mnyama amedhamiria awamu hii. Mnyama amejipanga kweli kweli na amejidhatiti kuja kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na ripoti zinasema kwamba ukiona mnyama anashinda goli 4 au goli zaidi ya goli 2 ugenini, basi ana uhakika wa 99% kuweza kufanya usumbufu katika ligi hii, kuweza walau hata kuchukua au kutetea ubingwa. Kumbuka Simba amefikisha pointi 29 akiwa bado ana mchezo mmoja, ambapo Young Africans amecheza 13 pamoja na Azam. Simba amecheza mechi 12. Kwa hiyo kama endapo Simba akicheza mchezo wake dhidi ya Azam akashinda, atakuwa na pointi 31, na maana atakuwa sawa na Azam FC, ambapo Young Africans sasa Simba atakuwa anamwombea Yanga apoteze mechi zake au atoke sare. Kwa mfano tu mdogo, Yanga angetoka sare mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji, Simba akashinda mechi yake dhidi ya timu ya Azam FC, basi Yanga angekuwa anaongoza kwa pointi moja tu, kwa maana kwamba Simba angekuwa na pointi 31, Yanga angekuwa na 32. Lakini ni dhahiri shahiri kwamba mnyama ameamua na mnyama amejidhatiti. Mnyama anataka kurejea kwenye kiti chake ambacho alikuwa nacho kwa msimu ya nyuma, lakini kwa msimu huu amekuwa akionyesha jitihada. Pia amepata kocha mkuu, kocha Black Benchika, kocha ambaye ana uwezo mkubwa kweli kweli wa kukinoa kikosi. Wachezaji wanapata nafasi ya kucheza. Ukijaribu kuangalia kila mchezaji ambaye anaingia anaonyesha uwezo wake, na wachezaji wote ambao wanacheza pia wanaonyesha kile kikubwa ambacho wanacho. Lakini kizuri tu ni kwamba wachezaji wa Simba kwa sasa wote ambao wanatokea bench na wanaoanza wote wanaonyesha kile kitu ambacho mwalimu anakitaka kukiona uwanjani. Kikubwa pia ni wachezaji wawili wapya ambao wameweza kuingia kikosini, au watatu pamoja na Bakar Sarr, wote wameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye mchezo uliopita wa jana. Lakini pia Pao Mari Jobe ameonyesha uwezo mkubwa, amefunga goli zuri la kichwa, individual skills. Lakini pia Michael Fred Kouablan naye alifunga goli kali mno, individual brilliant. Inaonyesha kabisa kwamba Simba amekamilika kila idara, na Willy Somba Onana hapo hajacheza pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, lakini haijalishi, kikosi kilichoanza chote kimefanya kitu kikubwa sana. Hapa ni muda wa mazoezi ili moja kwa moja waanze kudimua katika mechi yao ya tarehe 9 pale Mwanza dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kama uko Mwanza, sogea sogea katika viwanja vya CCM Kirumba ambapo kutakuwepo na mechi ya kibabe kweli kweli, mechi nzuri, mechi ya kuonyesha utofauti, mechi ya kuhakikisha kwamba inaleta mtazamo na mechi ambayo italeta msimamo mpya. Je, kama Simba atamfungwa au Simba atamfunga Azam FC? Haya ni mambo ambayo tunaenda kuyasubiria kuyashuhudia. Endelea kusubscribe hapo ulipo ili uendelee kupata taarifa zetu, lakini tazama mazoezi yanayoendelea kwa sasa ni mazoezi ya kibabe kweli kweli, mazoezi ambayo yanawafanya kila mwana Simba aamini ya kwamba mnyama ameamua msimu huu, mnyama amejidhatiti, mnyama ana jambo lake na mnyama anatamani kufanya makubwa kweli kweli. Bana, ndio hivyo, na Simba akiwa kwenye mazoezi yao ya kuweka miili sawa, kuweka miili yao sawa kwa ajili ya kwenda kuwakabili Azam FC ndani ya Mwanza Rock City, ambapo Simba wamechagua uwanja huo kwenda kuutumia kwenye mechi yao dhidi ya Azam Mzizima Derby. Kama ambavyo unaona hapo ni mazoezi yanaendelea kurefresh miili yao mara baada ya ushindi mnono kabisa wa jana, ambapo walipata ushindi dhidi ya timu ya Tabora United jumla ya goli 4-0, mabao ya Pao Mari Jobe, Sadio Kanouté, Shemalon Fondo pamoja na mwamba kabisa kama ambavyo unamtazama mtaalam wa kuitwa Fred Michael Kouablan wakiwa wanafanya mazoezi ya pamoja. Lakini pia mtazame hapo pia Clatous Chota Chama mwamba Lusaka naye akiwa anapasha pasha. Jana amepiga assist mbili, Amefanya Simba imecheza kwa ubora mkubwa kweli kweli. Tazama namna ambavyo mwamba anapiga mazoezi yake pembeni kabisa bila usumbufu wowote, na hii ni ishara tosha kwamba mnyama amedhamiria awamu hii. Mnyama amejipanga kweli kweli na amejidhatiti kuja kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na ripoti zinasema kwamba ukiona mnyama anashinda goli 4 au goli zaidi ya goli 2 ugenini, basi ana uhakika wa 99% kuweza kufanya usumbufu katika ligi hii, kuweza walau hata kuchukua au kutetea ubingwa. Kumbuka Simba amefikisha pointi 29 akiwa bado ana mchezo mmoja, ambapo Young Africans amecheza 13 pamoja na Azam. Simba amecheza mechi 12. Kwa hiyo kama endapo Simba akicheza mchezo wake dhidi ya Azam akashinda, atakuwa na pointi 31, na maana atakuwa sawa na Azam FC, ambapo Young Africans sasa Simba atakuwa anamwombea Yanga apoteze mechi zake au atoke sare. Kwa mfano tu mdogo, Yanga angetoka sare mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji, Simba akashinda mechi yake dhidi ya timu ya Azam FC, basi wangekuwa Yanga angekuwa anaongoza kwa pointi moja tu, kwa maana kwamba Simba angekuwa na pointi 31, angekuwa na 32. Lakini ni dhahiri shahiri kwamba mnyama ameamua na mnyama amejidhatiti. Mnyama anataka kurejea kwenye kiti chake ambacho alikuwa nacho kwa misimu ya nyuma, lakini kwa msimu huu amekuwa akionyesha jitihada. Pia amepata kocha mkuu, kocha Abdullah Benchika, kocha ambaye ana uwezo mkubwa kweli kweli wa kukinoa kikosi. Wachezaji wanapata nafasi ya kucheza. Ukijaribu kuangalia kila mchezaji ambaye anaingia anaonyesha uwezo wake. Na niambia vipi kuhusiana na Pa Omar Jobe, nikamwambia yule mali. Vipi kuhusiana na Freddy Michael Kouablan, nikamwambia tulia, ni mali, atakuonyesha.
Yes.
Ni kwamba hajapata mpishi mzuri tu wa kuwekea mipira. Jana unaona namna ambavyo alifanya goli lake, amefanya ile goli lake alilofunga Freddy Michael Kouablan, individual brilliant.
Individual, yes.
Brilliant. Yani mwamba uwezo binafsi wa mchezaji.
Uwezo binafsi wa mchezaji anaonyesha uwanjani kuipa timu yake bao.
Kapigiwa mipasi akaona mipasi haifiki, ikabidi atoke. Ilikuwa ni kaskazini magharibi mwa uwanja upande wa kushoto.
Upande wa kushoto.
Mwamba akaondoka na kijiji chake, alafu akapiga tani moja hatari mno, vibaya vibaya, akamfanya kitu mbaya sana goalkeeper wa Tabora United.
Akaweka mpira kwenye
Fanya kitu mbaya sana bwana Jean Nobo alifanya kitu kibaya sana.
Nobo.
Na goli la kwanza ni hili ambalo nilikuwa nataka kulizungumzia la huyu hapa
Mpira moja mrefu huko Nobo anakataa Sadio Kanoute, mali iko kwake tena, jaribu kuitabaliza ile Kibu. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Tabora. Pa Omar Jobe. Jumla ya mchezo huu mpaka hivi sasa kwa mara 9. Chama weka mpira moja na sasa wow! Pa Omar Jobe amesimama na ametulia na watazama wana Tabora. Pa Omar Jobe bao lake la kwanza ndani ya klabu ya Simba, mechi yake ya pili katika NBC Premier League. Anawaambia wana Simba, usajili huu ambao mmenileta Msimbazi hamjakosea. Pa Omar Jobe.
Pa Omari Jobe. Job is done well.
Anawaambia wana Simba usajili mliofanya huwa hamjaukosea.
Sasa
Anawaambia nawaona. Anashangilia, anawaambia nawaona. Mmeniona eh?
Umeniona eh?
Na nilizungumza baada ya mechi yake ya kwanza kabisa ya mashindano, mechi ya ilikuwa ya FA ile, alizungumza kwamba yeye anasikia maneno watu wanazungumza mambo mengi kuhusiana na uwezo wake, lakini anachotaka yeye ni kwamba ni kwenda kuonesha uwezo wake uwanjani, kwa sababu anafahamu fikra kabisa kazi ya mshambuliaji ni kuweka mpira wavuni, na ameanza kazi bwana Kouablan, ni mechi 3 goli 2.
Ndio. Huyu nani? Jobe, Pa Omari Jobe.
Nani Jobe, wote wameanza kazi.
Wote wameanza kazi. Huyu Fred Michael alishatoa assist kwa Azam Federation na akafunga goli. Kwa hiyo wote wameanza kazi vizuri.
Wote washaanza kazi bwana.
Alichokifanya Pa Omari Jobe hiyo jana, yale mambo huwa anafanya Didi Drogba, vile vichwa vile.
Nimemkumbuka Robin van Persie, nyota zamani wa klabu ya Arsenal.
Robin van Persie alikuwa kichwa fulani cha diving header. Kudive maana yake unapiga uko unalala, umenyosha mikono hivi, unateleza hivi. Kama kambale hivi, yani unaogelea kama kambale.
Unaruka kama unaingia, kama una dive, unajua kuna dive, yes.
Kuogelea kama unarukia kama jamaa Zanzibar wale sana kudive.
Wazanzibari walikuwa wananielewa fikra sana kwenye hili kwamba na swala zima kudive.
Kwa wale dive, alafu can you imagine alikuwa anaona kabisa akizidi mwamuzi ule anamkamata, akakaa kwenye mstari.
Wakati Chama anapiga akafanya calculation kutoka mita zile ambazo Chama anapiga, maana karibia mita ilikuwa karibia mita 40 na kitu huko. Anajua kabisa hii Chama ananilenga mimi. Nilishakwambia Walter bwana, Rasta hakuna Rasta mzembe.
Wazee walishasema akili ni nywele, mzee wangu.
Akili ni
Ni nywele.
Rastafari. Mwamba alikuwa na sense mara mbili mara mbili. Ni upokeeje, nifungeje?
Je, ngeje. Mzee ana fujo sana mzee.
Kaka, ile kichwa John Noble angejaribu kujitikisa tu. Angeshtua kitu.
Shtua nyonga.
Hatari.
Ah?
Jobe avuka goli kali sana, goli la kichwa kile.
Yes.
Kusema ukweli, Mwamba ni mali, Mwamba ana kila kitu uwanjani. Hapa Simba amelamba. Yaani kusema kwamba sijui aliondoka Jean Baleke, sijui Moses Phiri, Simba sijui nini. Ugenini kufunga kwenye viwanja vile vya mikoani, nyasi ndefu vile. Kocha wao wenyewe ashalia nyasi ndefu. Mwamba kafunga. Wewe unategemea nini? Huyo ni mali.